Ukiwa na consequences na jambo limefanyika, ni lazima mkubali yule mtoto aface zile consequences. You have to mean what you say and you have to say what you mean. When you promise, fulfill the promise.
Okay, kwa hiyo hapo
And when you threaten, fulfill the threat. Hata kama ni Fatma binti Rasuli ameibwa, mkono ukatwa, si ndio? Kwamba hakuna exception.
Kweli.
Hii is for the purpose of teaching others not to do what is not right. Okay? So wewe ukiprotect ile haki isifanyike, basi ule ubaya utaendelea kwa muda mrefu sana.
Kweli.
Lakini wewe ikiwa hata kama ni mtoto wako, ni mtoto wangu alioiba, unamsurrender yule mtoto kwa sheria kwamba huyu mtoto kaiba.